Leo kinachoendelea na unachokitizama, hii ni siri na si siri tu, ni asrali, ni zaidi ya upako wote duniani.
Ndio.
Haya yanaitwa mafuta ya panguso, mafuta ya ukombozi ambayo mamia maelfu ya watu leo wanakwenda kuyakanyaga mafuta bure. Mafuta haya ukiyakanyaga, hata kama una uchawi wa aina gani, una jini wa aina gani, mtachukua shuhuda kule. Kila anayepita hapa anagana na uchawi, anagana na matego.
Na nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Atakayemaliza kukanyaga naomba apite hapa ili tuzungumze mawili matatu. Anayemaliza kupita apite hapa. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Farida Adrian.
Jamani Farida, unatokea wapi?
Natokea hapo Kibelewele.
Sasa Farida, wakati unapita hapo umejisikiaje?
Nimesikia amani fresh.
Amani. Ni tofauti na mwanzoni? Haya basi sawa. Mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru.
Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Sheila Fadhili.
Sheila Fadhili. Ni mara ngapi unakuja hapa?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza. Wakati unakuja na sasa hivi unaondoka, unajisikiaje?
Najisikia niko vizuri tu kukaa, kumjua Mungu nini hivyo.
Unaishi wapi?
Naishi Mdaula Chalinze.
Chalinze. Haya basi sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Haya sawa.
Haya, asalamu alaikum mamangu.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Unausikia tafalani
Wallahi mzito sana, mzito sana.
mzito sana. Naomba ufungue maji.
Natembea kwa gongo, kuna gongo langu hapo na nje natembea.
Naomba mabwana, huyu ni mtu mzima, huyu ni mtu, maana mshazoea kufanywa ghushi, wanakuja watu wanawatengeneza watu, si ndio? Mzee wangu, bismillahir rahmanir rahim, shika. Alafu maneno ninayomsomea na wewe unayaweza. Ya Shafi, ya Shafi, watulia tu uangalie. Ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi, ya Shafi. Shekhe, mwili wako unausikiaje sikiaje?
Wallahi nakuta nafarajika, naona nina mwanga.
Hiyo mimi sitaki kidogo, mimi nataka shekhe bana zaidi niyokuja. Mimi sitaki, unajua shekhe naanza kujisikia kidogo afadhali afadhali. Hiyo afadhali sitaki.
Ela la.
Leta. Una Qur'ani afadhali ya nini shekhe? Uduuni asaji inna wa'ada Allah, ahadi za Allah ni za ukweli.
La kumi. Kweli.
Shekhe, mimi najisikia afadhali, sitaki, nasikia afadhali, sitaki hapa. Nataka shekhe mzima, shekhe mguu huo. Bismillah. Allahumma nasru abdika. Unasikia maneno sio ya kichawi. Maana mtu mwingine pete zake humo kaweka vijini vyake. Hizi hapa shekhe. Hizo pete kaweka vijini vyake. Allahumma nasru abdika. Allahumma unsur abdika. Allahumma unsur abdika. Shekhe, sikiliza leo kuwafanyia watu kafungue kilingi chako. Allahumma unsur abdika. Allahumma ij'al hadha maradhi barda wassalama. Allahumma rabbi ana sababu ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbal alamin. Uchezeshe kidogo mwili wako. Uamini amini eh?
Hapana, naamini tumeniambia kuchezesha, mimi nachezesha.
Ndio uamini sasa. Hapo vipi?
Nilikuwa na zamani nilikuwa kidogo nachofanya mazoezi.
Kakae, nitakupa maji alafu nakuachia namba zangu za simu.
Allah.
Na kama una mtoto wa kike nije kuwa kakae.
La ila wewe umefurahi nini? Mimi wananijua.
Kakae. Useme la ilaha illa Allah. Hawezi kukubali Qur'ani. Useme la ilaha illa Allah. Mzee wangu naumwa nini? Namtaka kijana mmoja, kama kuna vijana wawili huko wanasumbuliwa yote waje hapa. Wanasumbuliwa nini mzee wangu?
Nasumbuliwa na ngili.
Nasumbuliwa na ngili.
Nimeshapelesheni mara 4 bado ngili yupo.
Inna lillahi. Ushauri ufanywe operation wa ngili. Tumeelewana mzee wangu? Hapo nasikia panauma kwa mdau.
Mimi najisikia ngili ananisumbua, ananisumbua hasa.
Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma ij'al hadha al-marad fi al-batni barda was-salama. Allahumma ij'al hadha al-marad alladhi fi al-batni barda was-salama. Allahumma ij'al hadha al-marad fi al-batni barda was-salama. Allahumma ij'al hadha al-marad barda was-salama fi hadha al-abdik. Hebu tikisa kidogo mwili wako. Unajikuta kutaji?
Najikuta vizuri.
Naomba ukae. Hiyo vizuri si nenda ukae mzee wangu.
Hapa
Hata ukikaa pale popote, hata hapa katika siti yako. Njoo. Yaani hakuna mtu atakaye kunywa maji akwambia, yaani shekhe ndio kwanza tatizo limeongezeka.
Sio Qur'ani. Mzee wangu naumwa nini?
Pressure
Pressure. Hapo unahisi moyo uko vipi?
inapiga piga hivi,
Unapiga piga. Unahisi mwili mchovu mchovu.
pressure na kukohoa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, nayateketeza maradhi haya yawe barda wa salama kwa baraka ya Suratu Yasin iliyokuwemo humu. Bana pumzi alafu iachie. Bana alafu achie. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Bismillah shafi. Unajisikiaje mzee wangu? Unajisikiaje?
kidogo, afadhali afadhali.
Kidogo? Inshallah kakae. Unajisikiaje mzee? Unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na mwili, nimechoka kabisa, nikikaa kabisa
Mwili umechoka kabisa. Nataka kutoka hapo napiga miteke kama mzee wako wa kwanza. Bismillah shafi, bismillah kafi. Sisi watu wa tarika tunaitwaga wachawi, ndio ukubali sasa. Bismillah hadha al-abdika sayajal Allah yusra ba'da al-yusra. Sayajal Allah yusra ba'da al-yusra. Sayajal Allah yusra ba'da al-yusra. Hebu chezesha miguu alafu niambie unajisikiaje. Na leo sio kupiga miteke mikubwa. Unajisikiaje mzee wangu?
safi kabisa,
Takbir! Takbir! Mzee wangu unajisikiaje?
safi kabisa.
Ulipokuja hapo ulikuwa tafarani.
Ilikuwa kidogo mzito kidogo, Kinabana sasa hivi kabisa kama.
Kiuno kilikuwa kinabana. Lakini sasa hivi unaweza kupiga miteke. Takbir! Shika nenda. Mzee njoo tumalize na huyu. Sema la ilaha illa Allah. Nimeona watoto hapa. Hawa watoto njoo. Kama kuna mzazi wao nitakuachia namba. Huyu mtoto mpaka anamaliza darasa la 7 anakuwa wa kwanza. Njoo mbele hapa. Mzee anasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na sikio lina usikivu kabisa.
Halina usikivu. Unasikia mungurumo. Allahumma anta shafi idha bil anta shafi la shifa illa shifauk. Allahumma hadha abdika, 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 Allahumma hadha abdika. Kunywa shekhi. Hiyo miungurumo vipi?
Imepungua.
Watu hawakuja kusikia bwana.
Imepungua kwa kiasi kikubwa.
Imepungua tofauti na walivyokuja.
Ndio. Ndio kabisa.
Takbir. Shika kai baadaye upate maji ya kunywa.
Kwa wewe ukijiita sharifu, wewe sio sharifu hata kama utajiita mara kadhaa.
Mm.
Hata kama jamii ulionayo imepofuka kiasi kikubwa mpaka wanaamini kwamba wewe ni sharifu, wanaamini wewe una karama.
Mm. Allah. Mm.
Niligusa hapa mwanzo, karama ni nini?
Mm. Ni nini? Naam.
Karama ni khawariqu alada, ni matendo yanayopitukia ada, na haya anayapitisha Allah jalla waala kwa waja wake, mawalii wake.
Waja wake. Je, kuna ambao unaona katika wanaojinadi na hivi vitu wanavyo?
Wallahi kuna vitu viwili.
Mm.
Kuna mwingine ni walii wa shetani,
Allahu Akbar.
lakini atawapataje watu?
Mm.
Atawaambia mimi ni walii wa Allah, ni sharifu.
Allah.
Lakini automatically kuna mambo anamtumikia shetani, na shetani anamsaidia kuonyesha vitu vya ajabu ajabu.
Shetani. Mm.
Shetani anamsaidia.
Kivipi Sheikh hapo?
Kama vile mtu anaweza kunyosha mkono namna hii, watoto wakasimama, akalaza hivyo, watoto wakalala chini, akasema mimi ni sharifu, mimi ni walii.
Wakalala chini. Mm.
Hii ni khawariqu shaitania. Kwa hiyo watu wataaminishwa tu kwamba yule bwana sharifu ana karama yule, na karama yake alifanya kitu kadha kadha, na yeye mwenyewe anajua kitu alichokifanya na kitu kilichokuja kutokea.
Allah. Naam. Mm. Na karama.
Huu ni mchawi kaja katika sura. Miongoni mwa majanga ni hayo, ima mtu kujiita sheikh au sharifu.
Mm. Na usharifu, naam.
Sasa ukiangalia uhusiano wa wewe sheikh au sharifu na kuwa bingwa wa matibabu, wapi na wapi unapata mkanganyiko kidogo.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu ukijiita wewe ni sharifu ni kwa mnasaba gani?
Naam.
Yaani ni vizuri mtu akaelezea taarifu ya sharafu alionayo yeye, kwa nini ni sharifu.
Mm. Pengine ni kwa vile ambavyo yeye anatoa huduma kwa jamii na kuonekana ana kitu cha tofauti kuliko mwingine, kwa hiyo naamua kujiita sharifu ili iwe ni brand katika kile anachokifanya kwa jamii.
Kama ni masuala ya kujibrandi, ndio tumesema hata wakati mwingine mtu anajibrandi kwamba yeye ni sheikh, wakati mwingine ni sharifu.
Mm. Mm. Sharifu. Mm.
Lakini hii maana ya sharifu ambayo wanaitumia ndugu zetu ina maana kubwa zaidi kwamba wao ni watu wana karama.
Naam. Mm. Wana karama, naam.
Karama ni nini?
Mhm.
Kwa sababu kabla mtu hajasema mimi nina karama, karama ni nini?
Ni nini? Naam.
Karama zinatambulikana kwa katika sheria.
Kuna karama na kuna miujiza. Basi angalau wewe unajua kidogo elimu ya kisheria. Unaweza kusema jamani, mimi ni pia ninajua jua mambo ya dini kidogo. Lakini unaweza kukuta kwamba si mhusika wa